Hapo ujenzi wa barabara ya lami inayounganisha mji wa Maralal katika kaunti hiyo ya Samburu na miji tofauti nchini unatarajiwa kukamilika mwezi ujao, kama anavyoarifu Johnston Keti.
Ujenzi wa barabara ya lami kilomita 65 kutoka eneo la Naibor-Laikipia Kaskazini kupitia mji wa Kisima hadi Maralal Samburu ya Kati ulitarajiwa kukamilika kabla ya mwezi Agosti mwaka uliopita.
Kwa kusema kweli, barabara tumesubiri kwa muda mrefu sana, hadi sasa tumeona sasa barabara, hata sisi wenyewe imani yetu imefika that barabara imekamilika, kila kitu imekuwa mzuri. Juu kitambo tulikuwa tukikuta hata mawe tumepangiwa barabara na jambazi.
Nadhani barabara ikifika hapa hata mambo yote yatakuwa sawa, kwa sababu hapa uchumi ni mbaya, kila kitu bei kali. Lakini sasa wakijenga barabara ikifika hapa, nadhani vitu vitatoka sehemu tofauti tofauti, nani, mambo itakuwa safi. Na tunaomba hata hii barabara ikamilike kwa wakati huu, tutafurahia sana.
Kufikia sasa, ujenzi wa kilomita 43 pekee kati ya 65 za barabara hiyo umekamilika. Katibu katika Wizara ya Uchukuzi, Miundo Msingi na Maendeleo ya Miji hapa nchini Paul Maringa amekutana na kamati ya kutekeleza maendeleo katika kaunti ya Samburu pamoja na mwanakandarasi kwenye mkutano ndani ya afisi ya kamishna wa kaunti ya Samburu baada ya kukagua ujenzi wa barabara hiyo. Maringa amesema kuwa ujenzi wa kilomita 22 za barabara hiyo utakuwa umekamilika ifikiapo tarehe 20 mwezi ujao.
If there is a minor slippage, we've allowed ourselves a tolerance of 5 days. So at the very latest, we should have the road completed on the 20th of February this year. Now the road will be complete with blacktop, with road markings, with road furniture, signage, where we require guardrails, they'll also be installed.
Maringa amesema kuwa barabara hiyo itaenezwa ili kufikia afisi kuu za serikali ifikiapo mwisho wa mwezi ujao.
You don't come on a very good tarmac road and then end up in a very dusty town. To see that the urban infrastructure is also upgraded. And we've taken note of at least 3 kilometers that are absolutely very important and critical access to government administration offices, to the judiciary, to the national, the county hospital that is in here.
Baada ya kukamilika kwa mradi huo, wananchi katika maeneo ambapo barabara hiyo imepita kaunti ya Samburu watapata miradi mingine ya maendeleo.
There was a request from the members of parliament, the senators, and the governor himself that the road should also benefit communities directly through projects like water projects for schools and such like things, water pans. So we hope to convene in here on 15th of February, the same committee. So then we can profile in details those CSRs and make sure that they are initiated.
Wakazi eneo hili wako na matumaini kwamba ahadi ya serikali ambayo wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu itatimia sasa mwezi ujao na kuleta nafasi za kuboresha maisha yao kupitia biashara kati ya mji wa Maralal na miji tofauti hapa nchini. Johnston Keti, Runinga ya Citizen, kaunti ya Samburu.